Inawezekana kabisa ninyi mkawa namna mnavyocheza mnajichukulia kawaida kawaida, lakini mimi nimefika hapa kwa dakika 20 30, nimeona vipaji vikubwa sana. Na mimi kwenye wilaya hii kama mwenyekiti wa kamati ya michezo na sanaa na mwaka mmoja na kidogo, malengo yangu makubwa tukishirikiana hapa na mwenyekiti wa TFF ngazi ya wilaya, tunahitaji angalau vipaji vile vitatu vitoke hapa Mvomero. Tunahitaji kwa sababu ukifuatia historia za wachezaji wakubwa wa nchi hii hawajatoka maeneo tofauti, wametoka maeneo kama haya haya, ligi hizi hizi. Na sisi tunahitaji baada ya mwaka mmoja miwili, angalau watoke kijana mmoja au vijana wawili wakacheze ligi kuu. Inawezekana kabisa. Na wakati mwingine inawezekana mtu akisema labda ataonekana kama haeleweki hivi, lakini kuna namna ya kufanya. Nimekaa hapa nikasema fainali kama hizi pia wakati mwingine ni muhimu kuwa tunawaalika wale watu wa scout wa zile timu kubwa kubwa za ligi kuu, wanakuja wanatazama tu hapa. Wakikaa wakija hapa angalau timu mbili tatu, wale watu wa scout wanaweza wakapata hata kijana mmoja wakampenda, wakimchukua huyo atakuwa chachu. Akifanya vizuri huyo, siku ya siku watakuja timu nyingi hapa kuja kuangalia baadhi ya michezo ambayo inafanyika hapa. Ndio mwanzo wa sisi kuanza kutoka na kwenda kufanya mambo makubwa huko, kwa sababu hata wale watu wakubwa, wachezaji wakubwa wenye majina makubwa walitoka katika ligi hizi za kawaida. Kwa mimi nimekaa hapa kwa dakika 10, 15, 20, nimeona kuna vipaji vikubwa kweli kweli, mjipigie makofi. Lakini pia uzuri, kiongozi wetu ngazi ya wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata ukimsikiliza anapenda michezo. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anapenda michezo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda michezo. Hasa kama tuna viongozi wote hao wanapenda michezo, sisi hapa tunashindwaje kutoka? Tutumie fursa hii. Na mimi mwenyekiti wenu wa kamati ya michezo pia napenda michezo. Kwa ni ninyi tu wenyewe kuchangamka na kuhakikisha vipaji vyenu mnavilea. Lakini changamoto kubwa ya vipaji vingi vinakufa katika umri huu kwa sababu wengi tunaendekeza anasa. Ukitoka hapa leo umeshinda kombe, basi ukitoka hapa ni kwenda kunywa pombe, kunywa bia, kulewa, wanawake. Kesho uwanjani magoti yote yana nguvu. Mmenielewa vijana wangu? Kwa hiyo jambo kubwa kabisa ni kulinda kipaji chako. Tutaweza kuwaleta hapa watu wa scout hapa timu mbalimbali, lakini kama wewe ulei kipaji chako, wanaweza wakaja hapa tukawashawishi, wakaja hapa wakatazama, wasione mchezaji sawa sawa. Kumbe wewe jana umelala kwenye starehe, leo upo kwenye mechi, hauwezi kuonyesha ule uhalisia wako. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kulinda kipaji chako, kuhakikisha ufanye anasa kupitiliza, hunywi pombe kupitiliza, unajali afya, unajali mazoezi, vipaji vyako vitaendelea kukua na vitakuwa. Siku akija hapa watu wa scout, wewe utakuwa mtu wa kwanza kuonekana, kwa sababu ubaya au uzuri wa mpira wa miguu, kama una kipaji kinaonekana tu, hakuna fitina kwenye kuchagua mchezaji mzuri. Tumeelewana vijana wangu?